Tunaingia kwenye dirisha dogo hivi karibuni, na kupitia fursa hii sasa niwaambie waandishi wa habari, mashabiki wetu pia ambao wanatufuatilia sasa hivi, tunaenda kwenye dirisha dogo ambalo kwanza tulifungiwa kusajili, na habari njema ni kwamba tumefunguliwa hivi juzi, taarifa kutoka TFF, tumefunguliwa baada ya mawakili wetu, wanasheria wetu kwenda kutetea, kwa sababu tuliomba review, tuliomba mapitio mapya ile swala, tukiamini kabisa kuna makosa yalifanyika, kwa sababu sisi kwa upande wetu kama kwa ajili ya kumbukumbu tu, tulifungiwa kwa sababu tulihusishwa na kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine. Mchezaji mwenyewe alikuwa ni golikipa wetu Metacha Boniface Mnata, kwamba alikuwa bado ana mkataba na timu yake ya awali ya Polisi Tanzania. Hivyo TFF wakatufungia kwa sababu ni kinyume na kanuni kusajili mchezaji ambaye anatumikia mkataba kwenye timu nyingine. Hilo kwetu alikuwa shauri kwa sababu tayari tushamalizana na Polisi Tanzania mapema, na Metacha amekuwa akicheza, mmemwona Metacha alikuwa akicheza mechi mbalimbali na anapitishwa na TFF, na kwa naamini ile shauri ilikuwa halijakamilika katika namna ambayo ingeweza kutufungia. Tulilazimika kuomba review, mapitio mapya ile shauri, na bahati nzuri mawakili wetu walipeleka hoja za utetezi ambazo TFF kwa hekima na kwa busara na kwa kufuata utaratibu wakaona hoja zetu zina mashiko, wakaamua kutufungulia. Hatuwezi kusema sasa hivi tumemsajili mchezaji gani kwa sababu bado dirisha halijafunguliwa, tutakuwa tunakiuka kanuni. Mnataka turudishwe tena kifungoni, eh? Tufungiwe tena, eh? Hatuwezi kutangaza, lakini tutafanya usajili. Hilo halina shaka, tutafanya usajili wa wachezaji katika yale maeneo ambayo benchi la ufundi imetuletea ripoti kuonesha ni sehemu gani ambazo tunataka tuongeze nguvu. Tutafanya usajili. Muda ukifika tutatangaza majina, kama ni Ajibu, kama ni nani, sababu ni sokoni, wapo sokoni na sisi tunataka wachezaji wazuri.